Huyu ni Shalewa, ni mwanafunzi wa ufundi wa magari. Kwa hiyo leo anamwomba Mungu amsaidie pindi ambapo anaenda kufanya mtihani wake wa mwisho, basi akafanya vizuri zaidi. Ninapoenda kufanya mtihani wangu wa mwisho leo, fungua akili yangu, unajua wapi nilipotokea, unajua mapambano yangu vizuri sana. Ninapotoka hapa niongoze, nilinde, naenda kinyume na usumbufu wowote ule. Lakini pia Mungu, mbariki Boss Lanley kwa kunipa hii nafasi. Wabariki marafiki zangu, wafanye niwe nao pamoja wakati wa mafanikio yangu. Shalewa anaishi vizuri sana na watu mtaani. Kila mtu anampenda kishenzi yani. Hata ofisini wafanyakazi wenzake wakimuona tu basi linapigwa shangwe la kutosha mno. Huyu mchizi hapa anaitwa Lanley, ndio bosi wa hapa. Huyu alimpokea hapa garage na leo anafanya mtihani wake wa mwisho. Akifaulu tu hapa Shalewa atakuwa fundi kamili. Kwa hiyo akapewa gari kulitengeneza hapa. Sasa kabla ya yote, Shalewa anakumbuka siku ya kwanza kabisa alipofika hapa, alipokelewa kwa upendo mkubwa sana na bosi Lanley. Shalewa hakuwa na sehemu ya kwenda kula wala kuishi. Kwa hiyo alikuja hapa kutafuta kazi ya kufanya ili walau apate chakula tu, maana kula kwake ni mtihani aisee. Lanley alichokifanya akampa kazi kabisa na atakuwa anamlipa pesa kidogo ya kula, na kama haitoshi akampa na sehemu ya kulala kabisa kuanzia leo. Shalewa alishukuru kishenzi unaambiwa, maana alikuwa anaishi maisha magumu sana huko mtaani. Lanley akampa pesa kale ili akirudi hapa aanze kuchapa kazi. Shalewa alishukuru sana aisee, kakutana na binadamu mwenye moyo wa malaika. Si mnajuaga hiyo hali eh? Shalewa alifanya kazi kwa uchungu mkubwa mno, maana anataka faulu huu mtihani ili awe injinia rasmi wa magari. Huyu mchizi hapa anaitwa Kevin, anaishi na mpenzi wake Toin. Mchizi ni tajiri mkubwa mno na anapenda sana kuwekeza huyu, lakini Toin anapenda sana pesa na kuishi maisha ya kifahari, kitu ambacho kimemfanya Kevin upendo upungue kabisa kwa Toin. Kevin anashare kwenye gereji ya Lanley, kwa hiyo leo anaenda kuitembelea huko. Toin naye akaomba kama vipi aungane naye ili akaangalia maendeleo yake. Noma sana ise. Shalewa alipambana kishenzi kuitengeneza hii gari na nini, hatimaye ikakaa sawa kabisa. Alishangilia unaambiwa. Na hiki alichokifanya bila shaka amekuwa injinia rasmi sasa. Kila mtu alikuwa anampongeza Shalewa, hatimaye amekuwa injinia rasmi wa magari. Wakati wanasherekea hapa, Kevin na mpenzi wake wakafika eneo la tukio. Mchizi akashangaa, shangwe linapigwa kivipi hapa? Maana hajawahi kabisa kulishuhudia kabla. Lanley akasema wanasherekea kumpata injinia wa kwanza wa kike hapa. Toini haelewi mwanamke anawezaje kuwa fundi wa magari. Sijasema vibaya, lakini mwanamke hajaumbwa kufanya kazi ngumu. Lanley akawaita wafanyakazi wake wote wakutane na bosi wao. Lakini alipofika hapa Shalewa akashangaa kishenzi kumuona Toini. Toini naye akashangaa kumuona Shalewa hapa. Yaani haamini macho yake. Kila mtu haelewi ni nini kinaendelea hapa. Ukimya mzito katanda eneo la tukio. Sasa tukarudishwa miaka mingi nyuma, kumbe hawa watu ni ndugu bana. Lakini Toini yeye amelelewa kwa familia ya kitajiri tofauti na Shalewa. Kwa hiyo Toini akawa anampelekesha kishenzi Shalewa. Hata Shalewa akipata kazi itakomfanya aingize chochote kitu, lazima Toini aende kumharibia tu. Kifupi Toini hataki kabisa mafanikio ya Shalewa. Toini akawa anampiga kishenzi Shalewa, anamtaka afanye kazi bila malipo na nini, vitu kama hizo mtu wangu. Sasa familia yake Toini ilitoaga pesa nyingi sana ili kusaidia matibabu ya mama yake Shalewa. Kwa hiyo Toini akamchukua Shalewa kutoka kijijini ili aje amsaidie kufanya kazi. Sasa Shalewa alikuja hapa mjini ili asome, lakini pia afanye kazi huko nje, lakini mambo yamekuwa tofauti kabisa. Toini anataka alipe juu ya kila ambacho familia yake imegharamika kwa mama yake Shalewa. Noma sana ise. Kipindi hicho Toini alikuwa anasoma chuo, kwa hiyo akawa anaishi na Shalewa kwa chumba kimoja. Hata akitaka kuja mpenzi wake Toini, lazima Shalewa ampikie ise. Noma sana unaambiwa. Huyu mchizi anaitwa Beni, ni mpenzi wake Toini. Alipokionja chakula likisifia kishenzi aise, akasema binamu yako anajua sana kupika. Hiki kitu kilimchoma kinoma Toini, hadi akahisi pengine Beni anatembea na Shalewa. Toini ana wivu akipuuzi mno. Kutokana na sifa alizozitoa Beni kwa Shalewa zikamfanya Toini apate wivu, akamkaba kishenzi Shalewa, kisha akamfukuza nyumbani kwake kabisa. Anaona hapa anaweza kuibiwa mwanaume hivi hivi. Kuanzia hapo maisha ya Shalewa akawa magumu sana, hana sehemu ya kulala wala sehemu ya kula, akawa anatangatanga mtaani tu. Sasa kila akikumbuka hiki kitu Shalewa anaumia kishenzi unaambiwa. Lanley akamtambulisha Shalewa kwa Kevin na nini, kisha Kevin akatoa pongezi nyingi mno kwa Shalewa. Toini akasema mwanamke gani anataka kuwa fundi magari? Kevin akampuuza mpenzi wake, akasema wafanyikazi wenzako wanavyokusherehekea inamaanisha wanafurahia mafanikio yako, hongera sana. Toini haamini kabisa kama kuna mwanamke anaweza kuwa fundi magari. Shalewa akasema mapambano sio kwa ajili ya wanawake rahisi, ni kwa ajili ya wanawake wagumu, sio kwa ajili ya watoto matajiri. Tuna wanawake wengi sana kwenye hii idara, tuna marubani wanawake, tuna makapteni wa meli wanawake, tuna wanawake ambao wapo mstari wa mbele kwenye vita. Unataka kusema hao watu wote wako pale kwa ajili ya umaskini au ni rahisi kama ambavyo wewe unasema? Pale pale mpiga picha akafika, kwa hiyo picha ya kuhitimu ikaanza kupigwa. Toini hakutaka kabisa kuungana nao. Watu walipiga picha nyingi kishenzi unaambiwa. Lengo ni kusherehekea tu injinia wa kwanza mwanamke hapa. Wakiwa njiani, Kevin ikabidi amuulize Toini kama anamjua Shalewa na kwa nini alikuwa anaongea naye vile. Toini akasema anajifanya tu yule, hakuna mwanamke anayetaka kuwa fundi magari. Kevin akauliza unamjua? Toini akasema hamjui. Kevin akasema alipaswa kunyamaza tu. Toini akaona kama anaonewa hivi. Kevin akasema sio kila mtu anapitia maisha mazuri kama wewe, kuna wengine wanapitia maisha magumu sana, unapaswa kumheshimu kila mtu. Toini akaomba msamaha hapa, akasema ilitokea tu, mimi sio mtu wa hivyo, si unanijua eh? Sasa baadaye Toini akaja tena kwenye hii garage, akamfuata Shalewa, akamwambia anapaswa aondoke kwenye ofisi ya mme wake. Unadhani Nitaondoka kwa sababu nitaki. Shalewa, umenisahau eh? Shalewa akasema najua anachoweza kufanya. Hii ni mara ya kwanza naonana na bwana wako. Sijawahi kuonana naye kabla. Toini akasema hamtaki. Nikikukuta hapo na nchefua. Shalewa akasema kama nachefukwa basi asije tena hapa garage. Noma sana ise. Toini akasema mimi na Kevin tunaenda kuoana. Kwa hiyo vitu vyake vyote vitakuwa vyangu pia. Nitakuwa nakuja hapa mara kwa mara jinsi ambavyo mimi nataka. Hauwezi kupambana na mimi. Siondoki hapa. Nitakuwa hapa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo usijidanganye kwamba nitaondoka muda sio mrefu. Shalewa akawa ametembea ise. Sasa Shalewa ana masera zake huku mtaani bado pamoja na Ola wanamkubali kishenzi yani. Washikaji nao wakaungana na Shalewa kusherehekea mahafali yake, akawapa maandazi pale na nini, kisha akawa amesepa. Wanamkubali kishenzi unaambiwa. Toini ana mshikaji wake anaitwa Yvonne, akamwambia kuwa amekutana na Shalewa kwenye ofisi ya Kevin. Kinachomuumiza ni kuwa Shalewa amepiga picha na Kevin. Yvonne akamwambia vipi kama akamwambia ukweli Kevin? Sasa hapa kuna ukweli gani ambao wanauficha watu wawili? Tutaujua huko mbele mtu wangu. Ili kuzuia mambo, Yvonne akamtaka waende pamoja kumfukuza Shalewa. Sasa wakafika hadi ofisini kwa Lanli, wakamtaka amfukuze Shalewa na nini. Lanli haelewi kwa nini afanye hivyo, lakini Toini akasisitiza kuwa anahitaji Shalewa aondoke hapa. Lanli hakutaka hicho kitu kitokea ise, maana huyu ni muhitimu wake wa kwanza mwanamke. Sasa Toini na rafiki yake walipotoka, Lanli akamwita Shalewa, akataka kujua kama anajuana na Toini. Shalewa akasema hamjui, kuna shida gani kwani? Amekuja hapa nataka nikufukuze kazi, au kwa sababu ya kile kilichotokea siku ile sitarudia tena bosi. Lanli akataka awe makini tu na hata mfukuza kazi. Toini akasema atatumia kila njia ili Shalewa akae mbali na mwanaume wake. Wasipokubali kumfukuza lazima afanye jambo jingine. Noma sana ise. Sasa zile picha za mahafali siku ile zikawa zimetoka. Wakati Kevin anazitazama hapa, akaja Toini akasema anataka achague picha moja ambayo ataichapisha na iweke ofisini kwake. Akamwomba Toini amsaidie kuchagua na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Toini akauliza lazima uwepo kwenye hii picha kwani? Ndiyo, mimi ni bosi wao, nadhani hii ndo nzuri zaidi kuliko zote. Toini hakutaka kabisa kujisumbua, akamwacha achague mwenyewe tu. Toini aliwahi kuleta wazo la biashara kwa Kevin ili apewe pesa awekeze. Kevin akamtaka kama vipi aandike proposal kisha lete hapa ajue kwa undani zaidi kile ambacho anakifikiria kichwani kwake. Toini haamini kabisa kama yeye anaweza kumwandikia mpenzi wake proposal ili apate pesa mtaji. Kevin akasema huo ni utaratibu wake wa kazi tu, iwe rafiki yake, mwanafamilia, hata mpenzi wake, haubadiliki. Mtu yeyote anayetaka niwekeze kwenye kitu chochote kile lazima niandikie proposal. Hapo naweza kuwekeza nikijua nitarudisha vipi pesa yangu. Hata ile garage ambayo tulienda siku ile, yule ni rafiki yangu, tulimaliza wote chuo kimoja, akaniletea wazo, nikamwambia niandikie proposal. Aliponiletea nikaelewa, nikaona alichokuwa nakiona pia, lakini baadaye nikawekeza pesa yangu, akafungua garage nchi nzima. Sio kwamba na pesa tu, ananipa utajiri na mimi pia. Unamaanisha nini? Andika proposal. Toini haamini kabisa kama anaweza kumwandikia mpenzi wake proposal, lakini mchizi amekaza hatoi pesa bila proposal. Toini akatoka kwa hasira, unaambiwa. Akasema kama anataka proposal basi atamwandikia. Siku nyingine tena Kevin akaja kuonana na Lanli, lakini akakutana na Shalewa hapa. Akamuuliza anaweza vipi kufanya kazi eneo ambalo anazungukwa na wanaume. Akasema hapa wanafanya kazi kama familia, kwa hiyo wanaenjoy tu. Kevin akauliza kwa nini msichana mzuri kama wewe unafanya kazi ya garage wakati kuna kazi rahisi nyingi tu huko? Shalewa akauliza kwa nini mnadharau sana wanawake? Kevin akasema wanaume tulivyo tunatamani wanawake wafanye kazi rahisi kwenye maisha yao. Wakati wanaongea hapa, Lanli akaingia, kwa hiyo ikabidi waende ofisini wakazungumze vizuri. Toini akiwa na peruzi mtandaoni akatumia picha za Kevin amesimama na Shalewa, alimaindi kishenzian. Akasema alijua tu lazima kuna kitu kinaendelea kati ya Shalewa na Kevin. Huku Kevin akawa anamuulizia Shalewa, akaambia ni mtu mwema sana na anaishi vizuri na wenzake, alifikaje hapa? Lanli akasema alipokuja hapa alijua ni wale wale wezi tu, lakini alipomwangalia machoni akaona ile njaa ya kubadilisha maisha yake. Niliongea naye hadi hivi sasa najivunia kutengeneza moja mafundi bora kabisa. Kevin anaonekana kuvutiwa sana na Shalewa. Lanli akasema Shalewa ni mtu wa tofauti sana, hata kama ikitokea mfanyakazi mmoja wapo amepata tatizo hapa, basi yeye ndo anakuwa mtu wa kwanza kujitoa kwa ajili yake. Lakini kama haitoshi, mke wangu akitaka kuondoka nyumbani huwa anamuita Shalewa kakae na watoto. Ni mtu mwema sana huyu. Kevin anazidi kuvutiwa na tabia za Shalewa tu, hata Lanli alilijua hili. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Managing Director. Mimi naitwa Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Lakini kukumbusha tu kwamba Aprili 12, 2026 nitaachia tambala langu safi kabisa linaitwa My Demon. Kwa hiyo ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuiona hii kazi, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele kwenye YouTube channel ya Nyota Flix. Hebu kula chuma hicho kwanza kama kionjo tu kabla ya filamu kamili kutoka.
Najua hii vita ni kubwa, peke yako wewe huwezi.
Kawaida yetu ni kutoa kafara kila wakati.
Leo usiku nimeota ndoto mbaya sana.
Nikukataza kufanya kitu usifanye.
Bado hujatuambia mpaka lini utakuwa umejipanga kutoa kafara.
Umempoteza mwanamke wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka sasa hivi wa saba.
Familia yangu mimi inaendekeza sana imani za kishirikina.
Sitaki tena mambo ya utamaduni, sitaki mambo ya mizimu, sitaki chochote kuhusiana na mambo ya utamaduni.
Inabidi umwambie mke wako ukweli.
Hapa hakuna kutoka kwenye mizimu, mizimu lazima iendelee.
That's why we're drinking here. In heaven there is no beer.
Sitaki kukuona Nelson. Sitaki kukuona. Sitaki.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma.
Kelvin wakati anatoka ikabidi amwage Shalewa, akamwambia anapaswa endelee kuwa na moyo wa kazi hivi hivi, akawa amesepa ise. Pale pale akaja Lanley akamwambia anaonekana nakupenda sana bosi. Usiseme hivyo, ni mtu mkubwa sana yule, unatakiwa kuwa makini sana. Msichana aliyekuja naye jana hapa hayupo sawa kiakili, si unaimuona eh? Kama ana mwanamke kwa nini ananipenda mimi? Namjua Kevin na nimemuona yule mwanamke mara mbili hapa, haendani naye kabisa hata kidogo. Kwa hiyo hongera sana. Hongera ya nini? Mr. Kevin huwa amwangalii mtu mara mbili, lakini wewe alipokuona mara moja tu akatamani kukuona tena. Toini alichokifanya akaja kumtafuta Shalewa anapoishi, lakini bahati nzuri alikuwa na mshikaji wake Chuksi. Shalewa alipoivuka gari yake Toini tu, Toini akawasha ndinga ili amgonge Shalewa. Noma sana isi. Bahati nzuri Chuksi akamtoa barabarani, kwa hiyo akamkosa kosa mazee. Toini akasema siku nyingine hatamkosa tena, lazima atampata tu. Chuksi alipoitazama ile gari akagundua ni ya mpenzi wake Mr. Kevin, licha ya kuwa hajamuona vizuri, lakini akili yake inamtuma ni Toini tu yule. Kwa hiyo Chuksi akamsindikiza Shalewa hadi nyumbani kwake. Sasa Toini akaandika proposal kisha akamletea Kevin, lakini mwana alipoisoma hakuielewa. Kevin akasema sioni sehemu ambayo inaelezea faida. Hiyo sio muhimu sana mpenzi, mimi na wewe tunajua masuala ya fashion yanavyotengeneza pesa. Yanatengeneza sana pesa. Hakuna sehemu inayozungumzia nitapata nini kwenye uwekezaji wangu. Toini akashangaa, unataka nikulipe? Kwa hiyo unataka niwekeze nusu bilioni na nisikuulize pesa yangu itarudi vipi? Hata baba yako tu hawezi kukupa nusu bilioni alafu asikuulize maswali ya namna ambavyo atarudisha pesa yake, hasa hasa ukiandika proposal ya kurasa mbili. Hiyo haipo kitaalam kabisa. Toini akasema hajawahi kuandika proposal kabla hadi pale ambapo alipomwambia andike. Kevin akaikataa proposal ya Toini, maana ameandika bila kufanya research ya aina yoyote ile. Kevin akaja chumbani kwake kisha akatazama faili la Shalewa akakuta hajafika sekondari aisee. Kisha akampigia simu Lanley kumuuliza kitu hapa. Upande wa pili huku mama yake Shalewa amekuja mjini kumtembelea mwanae. Mama alikuwa na hofu kinoma na mwanae, akasema jana kulala kabisa usiku, alikuwa anahofia usalama wa mwanae kutokana na kile ambacho alikipata pale barabarani. Kevin akiwa ofisini leo akaja Shalewa ameleta faili ambalo ameagizwa na Lanley. Kevin akamuuliza na mpango gani baada ya kuhitimu, akasema anaangalia zaidi kazi yake tu. Kevin akasema hawezi akakubali mwanafunzi wake wa kwanza tena wa kike aishie hivyo tu. Kisha akasema hebu fikiria, pesa sio tatizo kwako, kitu gani unaweza kufanya hapa? Shalewa akasema siku zote wanaume ndo wanapeleka gari kutengenezwa, japo kuna wanawake wanaendesha magari pia. Nadhani maeneo pia yanachangia hili. Ukifika gereji utakutana na viti vya mbao, TV ya kuangalizia mpira, yani kifupi mfumo mzima ni kwa ajili ya wanaume tu. Lakini ukifikiria kiundani kuna wanawake wanaendesha magari na kiuhalisia wanawake wanaendesha magari ya gharama zaidi aisee. Kwa nini umesema hivyo? Kwa sababu kuna wanaume wanawanunulia wanawake zao magari. Swali ni kuwa nani anawanunulia magari wanaume? Shalewa akasema wanawake wanapaswa wahudumie magari yao wenyewe. Kevin akasema hata mama yake pia alikuwa hawezi kuondoka nyumbani kama gari yake haipo sawa. Shalewa akaendelea na maelezo, akasema wanawake wanataka magari yao yavutie sana muda wote, kuwa na AC na design kali ndani, vitu kaa hizo mtu wangu. Shalewa akasema kama pesa sio tatizo kwake, atatengeneza sehemu ya kutengenezea AC, kuwe na wifi yenye kasi, kuwe na chumba cha mikutano kwa watu ambao wataleta magari yao na wana vikao vya mtandaoni muda huo huo. Lakini pia nitatengeneza sehemu ya kutengenezea kucha, nywele, kupaka makeup pamoja na massage. Lakini pia kama haitoshi, nitakuwa na saluni pale pale ili mtu akija kutengeneza gari yake aondoke amepata na huduma zingine. Shalewa akasema lazima pawe na restaurant pia, mtu akipata njaa anaenda kula tu, lakini kwenye hiyo restaurant hapataruhusiwa kabisa pombe. Maana mtu anaenda kuendesha gari baada ya hapo, noma sana isee. Shalewa alieleza vizuri kishenzi hadi Kevin akavutiwa mazee. Akasema anataka kuwekeza kwenye hili wazo, akamtaka kama vipi aandike proposal ya hiki chote ambacho amekisema. Toini akaja kulalamika kwa Ivoni kuwa inawezekana Shalewa ndio amemfanya mchizi asimpe pesa ya kuanzisha biashara yake. Ivoni akasema hakuna mfanyabiashara anayeweza kukupa pesa kirahisi tu, tena nusu bilioni bila maelezo yote ambavyo atarudisha pesa yake. Hayupo huyo. Sasa Toini amemdanganya Kevin kuwa wazazi wake wameshakufa. Kwa hiyo rais pengine Shalewa atakuwa amemweleza Kevin kuwa wazazi wake hawajafa, ndio maana akamnyima hiyo pesa. Kwa hiyo ikabidi waende kumtafuta Shalewa mtaani kwake. Wakiwa njiani wakakutana na mshikaji wake Shalewa, wakamuulizia Shalewa alipo na nini.
Mchizi akauliza, fundi magari au? Ndiyo. Mchizi akaonyesha anapoishi. Sasa cha kushangaza ni kuwa Toini akakutana na shangazi yake aise. Shangazi ambaye ni mama yake Shalewa. Hakutegemea kabisa hiki kitu. Shalewa akauliza, umefuata nini hapa? Swali gani hilo? Nilisikia shangazi amekuja hapa, kwa hiyo nimekuja kumuona. Shangazi yake akamkaribisha ndani na nini, lakini Toini akagoma. Akasema rafiki yake kuna mahali anawahi, kwa hiyo inabidi wasepe tu, atarudi siku nyingine. Toini ikabidi asepe eneo la tukio. Dili lake limeshindikana rasmi aisee. Kumekucha, Toini akaja kumpa dili Ola. Sasa Ola ni mshikaji wake kabisa Shalewa. Toini akasema ikiwezekana mtekeni Shalewa, mvunje miguu, mvunjeni kabisa. Hivi unajisikia unachoongea wewe? Okay, sawa. Kama 200,000 haitoshi nitakuongezea 100,000, itakuwa 300,000, sawa eh? Pale pale akaja Bado. Ikabidi Ola amshirikishe Bado sasa hapa kwenye hili dili. Hebu msikilize huyu. Amekuja hapa akaanza kuongea ovyo tu. Eti nitafute vijana tumteke Shalewa. Umesemaje? Kama sijaelewa vizuri, utupe pesa tumpige Shalewa. Mvunjeni hata miguu mkitaka, nye vunjeni tu. Sikiliza wewe, yule Shalewa ndo mama wa hili eneo. Hata kidogo anachokipata lazima ahakikishe kila mtu anakuwa na furaha. Anawapa watu wote furaha hapa mtaani. Washikaji wakataka wamuungie yeye. Ukiishi vizuri na watu hakuna kibaya kitakachokutokea. Toini akatembea hapa eneo la tukio. Noma sana ise. Toini akaja kwa rafiki yake Ivoni, hajui afanye nini hapa. Ivoni akasema vipi kama anamuwaza sana na hana hatia yoyote ile. Toini akasema ni kweli, inawezekana anawaza tu na hakuna chochote ambacho Shalewa anakifanya na mme wake. Bora hangaike na mahusiano yake tu kuyatengeneza. Ivoni akasema mjali mpenzi wako, tumia kila njia kumkamata, mbembeleze kama mfalme. Toini akaungana na Ivoni hapa. Akasema akimaliza zoezi lake tu lazima ampe hiyo pesa na atamwomba msamaha pia. Shalewa aliandika proposal nzuri sana ise, licha kwa kuenda shule lakini kaiandika vizuri kumshinda hata Toini. Kevin alivutiwa sana na proposal ya Shalewa, kwa hiyo akatamani kuwekeza kwenye wazo ambalo Shalewa amelitoa, wazo likawa limepita hadi Shalewa kuamini. Kwa nini mchizi anafanya haya yote kwake wakati kuna mafundi wengine bora kuliko yeye? Kevin akasema wewe ni wa tofauti sana, natamani kukufahamu zaidi, sitaki kutumia pesa yangu kwenye hili, na ukweli ni kuwa umebarikiwa na una kipaji kikubwa mno. Kama usingekuwa na kipaji nisingeweka pesa zangu kwako, lakini bado ningetamani kukujua zaidi. Shalewa akauliza, una mpenzi na ni mzuri kuliko mimi, nina kitu gani cha ziada ambacho kinamzidi mpenzi wako wakati mimi ni fundi magari tu wa kawaida? Kevin akasema mahusiano yake na Toini yanaelekea kuisha, kwa hiyo akamtaka sijali kuhusu hilo. Shalewa akasema hawezi kufanya hivyo na hataki kuwa mchepuko wa mtu. Sasa Toini akamkuta Kevin anapitia pitia proposal ya Shalewa, akataka kujua nini ambacho alikuwa anafanya. Akasema alikuwa anapitia proposal ya rafiki yake tu mmoja hivi. Toini akashtuka, unataka kuwapa pesa watu kwa ajili ya biashara zao wakati hujanipa mimi ya kwangu? Kevin akachukua faili lake kisha akatoka chumbani. Toini naye akaunga. Mchizi akampigia simu Shalewa ili wakutana ise. Kwa hiyo akapanda ndinga kisha akawa amesepa, akamwacha Toini anapiga makelele tu hapa nje. Kweli bana, Kevin akaja kumchukua Shalewa hapa mtaani kwake na nini, akasema anataka kutoka naye tu, lakini Shalewa akakataa, hataki kuumiza moyo wa mwanamke mwingine ise. Mchizi akampa faili lake aelezee ukurasa wa 4 wa proposal yake pale na nini. Mwisho Shalewa hakubali kuingia kwenye gari. Mchizi akaja kuenjoy maisha na Shalewa huku. Alikosa furaha kwa Toini, lakini mwana akaipata kwa Shalewa. Noma sana ise. Leo bahati mbaya Toini akalifuma faili la Shalewa, alimaindi kishenzian, akamfuata Kevin kwa hasira. Hiki nini? Kimetoka kwa Shalewa, si ndio? Umepata wapi hiki kitu? Kwa hiyo ulihisi utanificha? Kevin, umekuwa ukinizunguka unaenda kuonana naye. Ulienda wapi jana usiku? Ndio sababu wewe kurudi usiku sana, si ndio? Toini, hauna haki ya kukagua vitu vyangu nikiwa nimelala. Toini akamlamba kofi mchizi. Unawezaje kunisaliti kwa yule maskini? Yule ana kitu ambacho wewe hauna. Umesemaje Kevin? Siwezi kuishi na mwanamke ambaye hajiamini. Umekuwa ukimfuatilia kila siku, naelewa. Naelewa kila kitu. Umeisoma hii proposal? Nadhani hujafanya hivyo. Licha ya kuwa hajaenda sekondari, lakini ameandika vizuri kuliko wewe ambaye una masters. Sitaweza kuwa na mwanamke ambaye hajiamini na anaogopa kivuli chake mwenyewe. Toini akampa nyingine ya taya. Hey, mchizi akatamani kumchapa moja takatifu, lakini sasa roho inamzuia. Unataka kunipiga? Nipige. Nipige kwa sababu yule maskini. Unataka kunipiga kwa sababu yule maskini? He, nipige, nipige. He, nipige sasa. Toini akapandwa na wazimu na mbiwa, akamwagia maji Kevin. He, ningekuwa mimi pale. Hey, mwana anajikaza kishenzi yani. Akawa amesepa tu, maana ni kesi nzito hii. Toini alipiga kelele kama mpumbavu hapa. Usiku usiku Kevin akaja gereji kukutana na Shalewa, akampiga mabusu mengi mno. Kwa pembeni kuna kamera ilikuwa inamulika tu, yani mchizi alikuwa mubashara. Alikuwa nani huyo? Ni Sande bana. Hey, anachukua kila kitu pembeni ya uwanja, yani wachezaji namna ambavyo wanafanya, yeye alikuwa anachukua kila kitu. Mambo kwa ushahidi aisee. Yvonne akasema hakupaswa kumpiga Kevin, nilikuwa na hasira, ningefanyaje sasa? Angekupiga ingekuwaje? Labda ananisaliti hadi akanilinganisha mimi na yule maskini mchafu. Pale pale akatumiwa zile video, alipozitazama akataka kupasuka aisee. Hey, noma sana hii. Si alikuwa na hisi, sasa ameona live kila kitu, mambo kwa ushahidi hapa. Akatoka nyumbani kwa hasira, unaambiwa. Akaja hadi garage kumtafuta Shalewa, alikuwa na hasira kishenzi yani.
Alileta fujo vibaya mno hadi watu ikabidi waingilie kati tu ili swala. Toini bado hajamalizana naye, lakini ikabidi asepe tu. Noma sana hii. Sasa mamake Shalewa ana moyo kama wa mwanaye tu, washikaji wanampenda kinoma. Akiwakuta wauni hapa lazima watembezee chochote kitu alichonacho. Noma sana hii. Toini si akafika na gari yake akamgonga mamake Shalewa kisha akatoka mbio. Bado atafanya nini sasa hapa? Noma sana hii. Shalewa ndo akajua Sande ndo alimtumia zile video Toini. Yote kwa sababu ya vijisenti tu alikuwa analipwa. Noma sana unaambiwa. Pale pale simu ya Shalewa ikaita. Alipopokea akaambiwa mama yake yuko hospitali. Hey, alipagawa akatoka mbio vibaya mno. Shalewa akamkuta mama yake yuko hoi kitandani, akaambiwa mama yake anaendelea vizuri kwa sasa. Kimetokea nini? Si yule mwanamke Toini amemgonga na gari mama yako akakimbia. Shalewa akapandwa na wazimu. Yaani mama yake amelala kitandani kisa Toini. Ni wakati wa unyonge kuisha kabisa. Licha ya kuwa ni binamu yake, lakini unyonge hautakiwi tena. Akamwacha Chuksi amwangalie mama yake hapa na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Upande wa pili Kutoini ana wasiwasi kishenzi yani kwa tukio alilolifanya, anajua tu lazima ataenda jela, naye hataki kwenda jela. Pale pale mlango kagongwa ise, alikuwa ni Shalewa. Sasa Toini hawezi kumfungulia mlango Shalewa, la sivyo majanga mazito atatokea hapa. Toini anaogopa kwenda jela kuliko chochote kile. Noma sana ise. Sasa wakati anafanya hili tukio alikuwa anajua nini? Alikuwa anategemea nini? Shalewa ikabidi asepe tu, akasema lazima akamatwe huyu, yani lazima ashirikishe polisi. Huku mama fahamu zimerudi sasa, haelewi kwa nini Toini amemgonga ise. Shalewa akamwambia kila kitu ambacho kilitokea baada ya kutoka kijijini. Sasa Toini alimuomba sana mamake Shalewa amchukue Shalewa aje naye kuishi Lagos. Akasema Lagos kuna nafasi nyingi sana za kazi na kama haitoshi wanaweza kuongozana naye kwenda darasani. Kipindi hicho Toini alikuwa anasoma. Mama akakubali mwanaye aende Lagos na Toini, lakini alipofika Lagos alikumbana na maumivu makali mno, akageuzwa kuwa mfanyakazi wa ndani. Mama haamini kabisa kama Toini ana moyo mbaya namna hiyo. Hivi unajua mara ngapi alijaribu kuniua? Ilibidi nikimbie ili nijiokoe mimi. Hata hivyo hauwezi kumfunga yule, ni binamu yako. Sio binamu yangu yule. Pale pale Kevin akaingia, ndio akajua kumbe hawa ni ndugu kabisa. Shalewa ndo akaja kumpa ukweli wa mambo ulivyo Kevin. Akamwambia wazazi wake ni wazima, hawajafa kama ambavyo alimwambia, ni matajiri lakini sio kivile. Hizi taarifa zilikuwa nzito sana ise. Kevin akasema yeye ndo mwenye makosa. Shalewa akasema siku ile mmekuja garage niligundua kuwa Toini hanichukii mimi, anaogopa nitafanikiwa kuliko yeye, ndio maana anapambana sana na mimi. Kevin akaomba msamaha kisha akasema atahakikisha anapata adhabu anayostahili. Mwisho Kevin akasema uhusiano wake na Toini umeisha zamani sana, lakini alikuwa anatafuta namna nzuri tu ya kuachana naye. Hii ipo sana ise. Mwisho Shalewa akakubali ombi la mchizi na hatimaye penzi jipya likazaliwa hapa mjini mtu wangu. Toini akakamatwa na maafisa wa polisi tayari kabisa kwenda kutumikia anachostahili aise kwa mujibu wa sheria. Sande naye kutokana na kosa ambalo alifanya pale kazini akawa amefukuzwa aise, lakini Landry akamtakia kila la heri huko aendako. Noma sana aise. Kuna namna Mungu anakupitisha kwenye mahusiano magumu ili uje kupata tulizo la moyo wako. Lazima ulijue hilo. Usije kulaumu kwenye kila mahusiano. Hakikisha unajua tu kuwa hilo uhusiano ambalo upo lina kusudi maalum. Sasa Toini baada ya kutoka akaja kuchukua kila kilicho chake nyumbani kwa Kevin asepe. Shalewa akamwambia kuwa amemwachia kwa sababu mama yake amemwomba, lakini pia ukarimu ambao mzee wake aliuonyesha wakati mama yake anaumwa. Shalewa akamtaka aende akamwone daktari, maana sio kawaida kwa sababu Toini ni mtu mzuri sana, amesoma na kila kitu, lakini roho mbaya inamtafuna vibaya mno. Toini akaomba msamaha kwa Shalewa, kisha akaomba msamaha pia kwa Kevin. Akawa ametembea na Mia, hakuna kugeuka nyuma. Basi bana, Toini kampisha mwanamke mwingine wa maana kabisa kwenye nyumba Kevin, vitu kaa hizo mtu wangu. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu, linaitwa Managing Director. Mimi naitwa Rio na hii ni Zurio TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Lakini nakukumbusha tu kwamba tambala jipya la My Demon litaanza kuruka rasmi kupitia YouTube channel ya Nyota Flix. Kwa hiyo hakikisha unaenda kusubscribe pale na ubonyeze alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa pindi ambapo tambala hili litaanza kuachiwa. Nikwambie tu kwamba humo ndani Abibatazari katembea vibaya mno. Hebu kula chuma hicho kwanza na mimi utaniona humo kwa jina la Nelson.
Najua hii vita ni kubwa, peke yako wewe huwezi.
Kawaida yetu ni kutoa kafara kila wakati.
Leo usiku nimeota ndoto mbaya sana.
Nikukataza kufanya kitu usifanye.
Bado hujatuambia mpaka lini utakuwa umejipanga kutoa kafara.
Umempoteza mwanamke wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka sasa hivi wa saba.
Familia yangu mimi inaendekeza sana imani za kishirikina. Sitaki tena mambo ya utamaduni, sitaki mambo ya mizimu, sitaki chochote kuhusiana na mambo ya utamaduni.
Inabidi umwambie mke wako ukweli.
Hapa hakuna kutoka kwenye mizimu, mizimu lazima iendelee.
That's why we're drinking here. In heaven there is no beer.
Sitaki kukuona Nelson. Sitaki kukuona. Sitaki.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma.